Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wetu wapenzi popote mlipo Zanzibar, nje ya Zanzibar, karibuni tena katika hospitali yetu iliyopo Kilimani mjini Zanzibar, hospitali ya Rahma. Tunatoa vipindi vingi sana kuelimisha jamii kwa kupitia njia ya YouTube, mtandao wetu wa YouTube. Tunakuomba muendelee kusubscribe ili mufaidike na mengi sana. Tumejitolea kuwaelimisha watu kulingana na mafunzo mbalimbali ya afya zao. Na kwa bahati mzuri, kwa mara nyingine tena tunaye Dr. Bingwa, Dr. Mpelumbe, na leo tutazungumzia suala moja nyeti, suala ambalo linasumbua watu wengi akili. Ni suala la vikojozi au bedwetters. Tunaweza kusema kwa kizungu wale watoto bedwetting ambao wana tatizo la kukojoa, na tatizo hili si watoto tu, wengine wanakuwa nalo muda mrefu. Kwa hivyo leo tunapata Dr. Bingwa tatueleza ambapo kuna matatizo mengi ya jamii yanatoka na wazazi kuwapiga watoto mpaka wengine kuwachoma moto, kuwatisha katika hali ya kuwaogopesha ili wasikojoe, na unapata tatizo liko pale pale, mtoto anakojoa na mzazi anashindwa. Lakini kumbe kulingana na daktari wetu bingwa hapa, dawa zipo na hilo tatizo linatibika. Hebu tumsikilize.
Asante sana Bwana Ali, na kushukuru tena kwa kunikaribisha katika vipindi vyetu hivi ili kuelezea jambo ambalo ni nyeti kidogo au linasumbua watu, nalo ni watoto wanaokojoa kitandani. Mtoto anapozaliwa, kawaida anapozaliwa anakuwa hana kitu kinachoitwa control ya mkojo. Yaani akizaliwa muda wote mkojo ukifika kwenye kibofu, kibofu kikijaa tu mara moja, Mungu ameumba kwamba kinatoa mkojo ule, kinasukuma mkojo ule nje. Anapozaliwa ile kibofu kinakuwa hakina function, hakina hiyo control. Sababu anapokuja muda wote kibofu kijaa kinatoka, kibofu kijaa kinatoka. Lakini ina maana kwamba zile sehemu ambayo ina control mkojo au tunaita sphincter kwa jina kwa kitaalamu sphincter, inakuwa bado haija develop. Hiyo process inakwenda hadi miaka 2. Ikifika miaka 2 tayari mtoto lazima atakuwa ameshakuwa na control. Kwa maana kwamba akitaka kukojoa hapo hapo lazima anasema mama nipeleke nikakojoe, au hivyo vyote vile. Hata usiku inakuwa hivyo hivyo, mama nipeleke ni mkojo. Kawaida tatizo hilo la watoto kukojoa hasa hasa linawapata watoto wa kike. Of course wote, lakini wa kike ni zaidi kuliko watoto wa kiume. Na mara nyingi akina mama, kwa sababu ya hiyo, mtoto anapofika hata miaka 4 labda ndo akimwona anakojoa anampiga tena, anaanza kipigo kikali kabisa, wengine mpaka wanawachoma moto mikono au miguu. Lakini hiyo ni dhambi, sababu kuna dawa zake ambazo mtoto akianza kunywa zipo, unaweza kumpa zikasaidia ile mechanism ya control. Dawa zipo na wanashauriwa kina mama, mtoto akifika ule umri zaidi ya miaka 2 kwamba anaendelea kukojoa na nini, tunaomba sana ampeke kwa daktari na sio kumpiga. Ukimpiga sana sana inamuongezea yale machungu na unakuwa unamuaffect psychologically, kwamba hata masomo yake atakapoenda kuona, kwa sababu anaanza kusoma yeye anajua kwamba leo mimi nakojoa, anakuwa inferior, anajisikia hovyo sababu anajua kwamba atapigwa, na hiyo ina affect hata kwenye masomo baadaye inakuwa ina affect, wakati dawa zipo. Na wakati mwingine watoto wengine wanazaliwa akiwa na tingeita congenital, yani amezaliwa nacho congenital malformation. Kawaida figo inatoa mrija mmoja, kila moja inatoa mrija mmoja ambao unaingia kwenye kibofu. Sasa inaweza kutoka kwamba figo ikatengeneza mirija miwili, yani figo moja ikatengeneza mirija miwili, mrija mmoja unaingia kwenye kibofu cha mkojo, mrija mwingine unaenda kuingia mbele ya kibofu cha mkojo. Kwa hiyo huyu mtoto mchana atakuwa anakojoa kama kawaida, lakini usiku anapokuwa amelala sasa ndio ile ambayo ilikuwa passive, yani ile mkojo ile nani ya pili ndio sasa inaanza kuteremsha mkojo moja kwa moja. Sasa wewe utampiga utampiga utampiga, kumbe maskini ya Mungu Amemuumba hivyo. Nilikuwa na mfano mmoja, mama mmoja toka Tanga alikuwa na mtoto wake, mama wa Kiarabu, alikuwa na mtoto wake kapigwa mpaka miaka 6 hiyo, kampiga mpaka na kuumiza. Na alipokuja kwangu, nilikuwa KCMC, alimleta. Baada ya kuja kumfanyia, tunapokuja lazima tunafanya study yote kwanza, kwa nini hivi? Tukagundua kwamba kumbe figo moja ilikuwa imetengeneza mirija miwili, mmoja unaingia ndani, mwingine unaingia nje ya kibofu. Kwa hiyo ulikuwa huko nje ya kibofu ndio huyo ulikuwa unatema muda wote. Yeye mama nafikiri alilia, nasikia baadaye akaenda mpaka akajinyonga. Kumbe amemuumiza mtoto, maskini ya Mungu, kumbe yule mtoto ni mgonjwa hivi kiasi kwamba ili kurekebisha ilibidi kufanya operation kwenda kuutoa ule mrija ambao ulikuwa extra na kurudisha huko. Kwa hiyo mjue kwamba hasa huyu ni watoto wa kike mara nyingi inawatokea hivyo. Hata ukiwa na umri ukikafika mpaka miaka, wengine wamefika mpaka miaka 12, mpaka anaingia nani, kama ana shida hiyo ni kuja hospitalini. Wengi nafikiri hapa wanashatibiwa na hilo tatizo, wapo wengi sana. Dawa zipo, dawa yenyewe kwa jina sisi inaitwa imipramine, hiyo ni moja wapo lakini inatia usingizi. Kuna dawa nyingine oxybutynin, na kila mara wanatengeneza dawa ambazo zinawahusu watu tatizo hilo. Kwa hiyo tatizo linatibika.
Na unashauri kwamba mtu kama hivyo umetaja dawa akimbilie tu pharmacy akanunue dawa, au lazima kwanza aje amwone urologist ili aweze kumpima na kugundua lile tatizo?
Exact. Ni hivyo, ni kwamba anapokuja tunafanya thorough examination, unampima, tunaweka nani ile, tunafanya nani IVU au CT scan IVU au nani IVP, then unaangalia figo na mirija yote inapoteremka mpaka kwenye kibofu, tunakiangalia kibofu chenyewe kama sphincter inafanya kazi vizuri na kila kitu. Then ukiwa radhi kwamba kule kuna au unakuja kugundua kwamba ana weak sphincter, then unaongeza dozi ya ile dawa. Kwa hiyo hairuhusiwi mtu kwenda huko kabla hajapita hospitali. Shauri letu ni kwamba amlete mtoto na sio kumpiga.
Tunamalizia hapa kwamba umegusa kwamba mtoto kwa kule kukojoa ile akili yake inakuwa hivyo, lakini kule skuli tunaambiwa slow learners, kwa kule kuwa slow learners ndo inapelekea yeye awe na kikojozi. Ipi ni njia sahihi?
Sio kweli kabisa, haina uhusiano kabisa. Tena unaweza kuona yule slow learner wa huko
Aha.
hana tatizo, lakini yule mwenye tatizo hilo akawa yuko juu zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo haina uhusiano kabisa. Hiyo ni Mungu, kwa sababu viungo vinaumbwa mbalimbali, ni jinsi ilivyoumbwa kiungo chake cha njia ya mkojo.
Asante sana watazamaji wetu wapenzi, na asante daktari wetu Mpelumbe kwa maelezo mazuri sana, umetufungua akili watu wengi. Nina hakika huyu mtazamaji ambaye anaangalia kipindi chetu hichi, mengi katika haya alikuwa hayajui, kama vile na mimi pia nilikuwa siyajui. Na haya matatizo kwa kweli ni common katika familia, lakini tutaanza kufunguka akili, na katika vipindi vijavyo pia daktari ataendelea kutueleza kuhusiana na haya mambo ya vikojozi, ili tuzidi kufunguka akili na tusiwapige watoto kama dokta alivyoshauri hapa, tusiwapige watoto wetu, tusiwachome moto. Hilo halitoondoa kumfanya mtoto asikojoe. Kwa hivyo zipo tiba, njooni muone daktari wetu na mtapata ushauri mzuri sana. Karibuni sana, shukran, wassalamu alaikum.